Leo pia niko na guest, anaimba, so nataka tuambie journey yake ya music. Yes, Kobe.
Yeah.
Ni aje?
Sasa poa sana niaje?
Poa sana, long time.
Fiti. Mimi niko poa tu kabisa.
Uko poa? Wow, leo nimekuita like utuambie journey yako ya music.
Mm.
Nimekuwa nikiona unaimba, nimekuwa nikiona nyimbo zako.
Yeah.
So unaweza tuambia vile ulianza? Yeah.
Kwanza kwa jina langu naitwa Antony Kombe.
Aha.
Yeah, nilizaliwa sehemu inaitwa Malindi, Kilifi County. Na nilianza kuimba back in 2017. Yeah, hapo ndo nilifanya the first recording. Nilikuja nikarealize niko na hiyo talent kwa sababu kuna ile perspective ya kusema kwamba watu wengi wenye wanachezanga mziki obvious hao wako sawa kuimba, lakini sisemi ni hivyo, lakini nasema it's a gift from God kwa sababu amenipea hizo talent, naweza nikaimba ya, kwa sababu kuimba sio rahisi, kucompose sio rahisi, kucompose kitu mpaka kitu kinaeleweka mpaka kimvutie mtu sio rahisi.
Aha. Sio rahisi, ni kweli.
So naweza sema nilianza kuimba hiyo 2017 kwa sababu nilikuja nikarealize niko na hiyo talent, na pia kuimba ni venye unaweza ukafuatilizia flow.
Aha.
Yeah, so niliona naweza nikaingiliana na muziki sasa nikadevelop hiyo interest sasa.
Oh.
Yeah.
Kobe, ulizaliwa wapi?
Mimi nilizaliwa Malindi.
Aha.
Yeah, nilizaliwa Malindi mahali okay, ni ushago kiasi.
Aha.
Yeah, sasa nilizaliwa Malindi na nilikuwa nikasomea Malindi from nursery up to form 4.
Aha. Ukasomea Malindi. Yes. Aha.
Sasa ndo nikapanda up countries kwa sababu niliona wacha niende pia ni explore kiasi the world.
You explore. Aha.
Yeah.
Oh. So Kobe, like vile ulijua unajua kuimba ni talent.
Yeah.
Sasa ulienda studio 2017.
Yeah, nilienda 2017.
Aha.
Actually in 2017 ndo sasa nilipata kuna mwalimu fulani alikuwa ananifunza kupiga hizo instruments.
Okay.
Sasa juu ya hiyo sasa kuna song fulani nakumbuka nilitunga zamani sana. Sasa alipokuwa anapiga piga mziki nikajaribu kuimba ile song. Sasa akaniuliza, hii nyimbo umetunga saa hii ama ulitunga zamani? Na ni kitu tu nilikuwa nimecreate pale pale.
Aha.
Sasa nilikuwa na ile kusema, oh, kama nimefanya kitu for the first time nimeshika.
Aha.
Na imagine the same same song yenye nilicompose pale tukiwa ndo wewe jamaa anapiga piga mziki.
Unaweza jaribu. Eh. Aha.
The same song nilienda nikarecord.
Ilikuwa inaitwa aje?
Ah, hiyo song kwa sababu ilikuwa ni ya choir. For the first time nilikuwa nafanya na choir, nilikuwa choir master. Na hiyo song ilikuwa inaitwa Sisi ni Wajumbe. Yeah, it was a gospel song. Alikuwa tuna preach gospel kupitia na hiyo song. So kuna venye nilienda nikafunza hao members wakaishika, na the same same year tukaenda tukafanya recording 2017.
Yes. 2017.
Yeah.
Sasa hao members wako walikuwa wa kanisa?
Yeah, walikuwa wa kanisa. Yeah, walikuwa wa kanisa.
Oh, youth.
Yeah, ni youth, ni youth.
So Kobe, vile mlienda mkarecord. Sasa ni gani yenye mlipeleka studio mkaona sasa hii vile iko lazima tuipeleke studio ndio ifikie the world?
As in the hiyo first song ama sasa yenye nimeona sasa ilikuwa iko quality.
Yeah. Hiyo sasa.
Okay, unajua at first hatukuwa tuna ile kwamba tunaimba juu sasa ni kitu yenye tunataka isikike, but kuna ile ilikuwa tunasema acha tu tujaribu tuone kama itakuwa namna gani, but sasa on the process tukaja tuka realize, okay, we can do something yenye inaweza ikasikika all over the world, yeah.
Ehe. Yeah. Aha. Naelewa. Aha. Yes.
So sasa ndo nikaanza nilipotunga ile first song na nikaenda nikarecord, nidevelop ile interest na nikasema sasa wacha nikae sasa naanze kuanza kufanya vitu zenye at least vinaeleweka. Sasa naanza kuangalia different styles, alafu sasa nikaanza ku come up with my songs.
Yes. Oh.
Yeah.
Wewe unaimba na style gani?
Okay, by the way, mimi tuseme naimba all weather, so I mean all weather styles kwa sababu we have different styles of songs.
Eh.
Kuna zenye zinaenda rumba, kuna zile zinakaa ni worship songs, kuna zenye zinakaa yani, okay, they are different. Kuna zile lingala, but mostly tuseme nachanganya, siimbi style moja.
Oh, unachanganya.
Kuna venye, okay, though I am so much interested in rumba styles, but I am doing all kinds of songs, all kinds of styles, yeah.
Yes. Oh. Sasa Kobe, nikuulize ni ngoma gani yako yenye ilishika vizuri?
Okay.
Yenye imefikia watu wengi hadi ikasikika?
Okay, kuna kitu yenye iko somehow vice versa, cause ile song yenye nimeipenda sana si ile imeshika, yeah, for real, kwa sababu kuna hiyo song nimetoa I think it was 2020 December.
Aha. Aha. Eh. 2020.
Yeah.
Yes.
Sasa hapo ndo nili advance kiasi, nikaenda studio ya juu, nikafanya songs mbili kwa pamoja. Sasa hapo nilikuwa nimeachana na ile kwaya, nikaselect my own team, tukafanya songs mbili, moja inaitwa Uketie Juu na kuna ingine inaitwa Una Uzima. So sasa yenye ilishika ni ile yenye inaitwa Una Uzima.
Yes. Aha.
Yeah.
Ulifanya studio gani?
Nilifanya studio inaitwa Exodus Records.
Iko wapi?
Hiyo studio iko Mombasa. Yeah.
Oh.
Yeah, na producer anaitwa Promise Bahati.
Promise.
Kabisa. Yeye pia anakuanga msanii.
Aha.
Kabisa.
Sawa, sitamsalimia.
Kabisa.
Sasa Kobe, nikuulize, mi ngoma yako yenye nilisikia ni Tazama Moyo.
Aha.
Nini ilikuinspire kuandika Tazama Moyo?
Okay. Hiyo song, kusema ukweli, unajua kuna watu wanaimba lakini wako na different approach to the audience pale tunasema ama ile target audience.
Yes. Yes.
Okay, our main objective tunaimba, but tunaimba songs zenye tunataka at the end of the day tubadilishe maisha yao. So ukiangalia hiyo song iko na message sana. Yeah. Hiyo song kuna message na message yake yenye naweza kasema iko pale, ile message niliandika kwa sababu the Bible says katika kila kitu mtu ambacho analinda, lakini cha muhimu sana mtu alinde moyo.
Yes.
Ndio maana kuna verse anasema linda moyo wako kuliko yote ulindayo. So nikiangalia hivi ile song nilichukua history ya Samueli alipokuwa ameenda kwa yule nabii, I mean alipokuwa ameenda kwa yule kijana Daudi. So alikuwa Mungu alimpenda kwa sababu ya moyo wake. So of which na maana ukiwa mtu uko so much concerned about the heart, sawa, Mungu ana focus na moyo wa mtu. So nikasema of all the things, kitu yenye mtu anafaa kutetea ni moyo.
Moyo.
Moyo ukiwa safi, then kila kitu kiko sawa.
The rest will flow.
Yeah, because God is so much interested with the heart of a person.
Yeah. Sasa kwa wenye wajui, unaweza imba kidogo wasikie.
Yeah, so yeah, I can sing that song.
Sawa? Sawa basi.
Okay, the song goes like: Bwana kamtuma Nabii Samueli nyumbani kwa Yese, kuna mtu huko, kijana mdogo mwenye umbo dogo, tena moyo wake ni mkali naye. Bwana hatazami kama mwanadamu, mwanadamu utazama nje, Bwana anatazama moyo. So that is the song.
That is the song and it's so sweet.
Yeah. Yeah. Thank you so much.
Maybe uko na sauti tamu.
Thank you so much for that.
Yeah. So Kobe, nani anakuinspiringi kwa hii maisha? Unataka kukua kama nani? In the industry?
Okay. Because we sing as a team at the same time.
Yes. Yes.
No, I have two channels. Yeah, I have a personal channel and we have another channel for the group.
Yes.
So personally, I have my mentor.
Yes, who is your mentor?
Yeah, Solomon Mkubwa.
Solomon Mkubwa.
Yeah, that is my best artist in Kenya.
Wow. Yes.
Yeah. By the way, kuna kitu pia nataka iende wasanii wenzangu pia. It's good to appreciate kitu yenye inatoka within your boundary.
True.
So of course na propose Solomon Mkubwa because anaimbanga kitu yenye inanivutia na iko somehow iko so spiritual. Yeah, that is it at a personal level.
Yes.
And as a group, because we have different objectives, but our main objective ni ku preach gospel, si ndio?
Yes.
Hata ukiangalia katika channel yetu, lakini mostly kuna kitu tunaandika the work of the cross. Yeah. So as a group, mentor wetu ni a certain team from Rwanda yenye wanajiita Healing Worship Team.
Okay.
Yeah, huwa tunasikizanga songs nyingi zao zinatufikia sana, so we are composing some songs that are of the same flow.
Okay.
Yeah. Okay, almost similar, not the same flow, but almost similar.
Almost.
Yeah, yeah, cool.
Wow, by the way, mnaenda far.
Thank you so much for that.
Nimewasikiza, mnaimba vizuri. And then apart from kuimba, kuna kitu kingine unafanya?
Based on music, okay.
Yes, music.
Personally, I am na play instrument.
Yeah, nimesikia.
Yeah, so I am singing at the same time nacheza music.
Unacheza.
Yeah, nacheza hizo instruments.
Wow. How is the feeling?
Ah, so sweet. Yeah, I always enjoy when I play music. Yeah.
Oh, wow, that's so sweet.
Yeah.
Yeah, mi nimefurahia by the way kukuja. Kitu mi naweza kuambia, Uendelee tu hivyo vile unaendelea. Uko na kitu gani ya kuambia mafans wako?
Thank you so much. Okay. What I can say, sema tu wategee and they will still watapata vitu mob ambazo tutazirelease.
Yes.
So wasisahau kusubscribe kwa sababu we are yet to release inaitwa Angaza the Dreamers.
Inajiita aje hiyo channel?
Yeah, and also, I also have a personal channel inajiita tu Antony Unda, just like my name.
Yes. Nitaiandika hapo. Yes.
So naweza nikawaambia wa subscribe so that they don't miss every latest release.
Everything. Yeah.
Yeah, so wategee tu because we are yet to release three new songs early December.
Okay.
Yeah, I believe God's willing, we shall release those three songs.
Yes. Hadi mi nawaombea mtarelease.
Yeah, and by next year early we shall release some videos, official videos.
Yes.
Yeah, we have some, but they're not official. But as the time goes by, we shall release some official videos and they will enjoy.
Yes.
So wategee tu hivyo.
Sawa.
Yeah, kabisa.
Mi nimeshukuru sana by the way kukuja. Yeah, thanks for your time.
Okay, thank you so much.
Yeah, uko na conclusion?
Thank you so much. What I can say, first, thank you for this opportunity.
Yes.
Yeah, I don't take it for granted.
Welcome.
I know there's somewhere because,
Yes.
for calling me, it is not in vain.
Yeah.
There must be something that you've seen for me. That's why you decided to call me here.
Yeah.
So I don't take it for granted. I say thank you.
Welcome.
Yeah, thank you so much.
Yes.
And you are going far.
Thank you.
You are going far.
Sawa.
Yes.
Asante.
Thank you so much.